Mpenzi mtazamaji wa School Life Documentary, ninakukaribisha katika video hii. Nina hakika kwa sasa unaweza kutamani sana kufahamu shule ya Kazima ni shule ambayo iko wapi na ni shule ya namna gani. Kwa ufupi ni kwamba shule ya Kazima ni shule ya mchanganyiko, ni wavulana na wasichana. Ni shule ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Shule iko mkoani Tabora, manispaa ya Tabora. Shule ipo jirani na hoteli ya Orion Tabora Hotel na pia ipo karibu na stesheni yani ya reli ya kati ya kwenda Kigoma. Iko jirani kabisa na stesheni. Kwa upande wa kidato cha tano na cha sita tuna michepuo ya EGM, HGE, EKA, PCB, PCM, HKL and HGL. Shule ina maabara tatu ya fizikia, elimu ya viumbe na maabara ya kemia. Kuna jiko, madarasa ya kutosha. Shule ina idara za masomo mbalimbali. Kuna mabweni ya wavulana na hosteli za wasichana. Kuna viwanja vya michezo na bustani za mboga. Katika shule ya Kazima pia ni shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, yani viziwi na wenye ulemavu wa ngozi, kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Hii ndiyo Kazima kwa ufupi, lakini mengi zaidi utapata kuyajua.
Wabariki pia viongozi wake, bariki walimu wetu, wafunze vyema masomo yote kwa usalama. Tubariki wanafunzi, tuweze soma masomo yote kwa usalama. Shule ya Kazima ipo Tabora, katika wilaya yake Tabora, ipo jirani na
Majina mimi naitwa Sungura Juma Meta, nasoma kidato cha sita PCB Kazima. Lakini mara ya kwanza kabisa selections zilivyotoka nilikuwa nimepangiwa Milambo pale mchepuo wa PCB, na nilihamia hapa Kazima ilikuwa ni mwezi wa 9. Of course baada ya kufika Kazima, mazingira ya Kazima kidogo yalikuwa favorable ukicompare na yale mazingira Milambo, kwa sababu hapa general tu yani unakuta kuna upendo, amani, lakini pia walimu wanajitoa sana kwa sababu ya kuweza kuhakikisha wanafunzi wanafanikiwa katika mambo yao. Hata katika mazingira ya chakula kule kidogo Kazima iko advanced ukicompare na kule ambako nilikotoka. Umeona? Ya hicho nilikinotice kwa sababu baada ya kufika tu kuna jamaa wangu ambaye aliugua, naye alikuwa anatokea Milambo kule. Kwa hiyo ikabidi tuende naye hospitali. Lakini cha kushangaza ule ule usiku tumefika pale hospitali alipewa kitanda, lakini zaidi ya walimu watano wa Kazima walikuja kumuona. Sasa ukicompare Milambo nishawahi kuugua kwanza hata hospitali tu, yani nilienda of course hospitali, lakini care nilikuwa napewa tu na jamaa yangu. Kwa hiyo sasa baada ya kufika hapa Kazima kuona kuna huduma kama hizo, kwa hiyo namshukuru Mungu, nahisi kama sikufanya chaguo ambalo lingeweza kuniletea madhara katika maisha yangu ya kuhama kule kuja huku.
Mdomo wangu na pua siweki wazi na ficha ficha, na zinguo sije niharibia future future. Corona wezi tupata kizembe, hapa maji sanitizer kila pembe. Vita kali sasa wetu bora uende, ama ubaki tujipake pake sanitembe. Dalili hata moja sifichi, nenda kupima pima, siwezi ngoja kaswichi tu nikabaki jina. Mambo sawa sawa, unafeli wapi? Fanya kunawa kila time na wakati la oh, nifanye kama mindo bede oh. Mwanafunzi ndo utege sikio, nkupe bari ambazo nishawapa wenzi oh, ambazo nishawapa wenzi oh.
Ni mtu ambaye alitokea kupenda shule sana. Alipofika shuleni tu alipenda sana shule ya Kazima. Imemsaidia kuishi maisha mazuri akiwa shuleni, akiwa na amani mpaka sasa amehitimu kidato cha sita. Akiwa darasani ni mtu ambaye ana tabia njema, tabia ya kusoma, utulivu darasani, kumsikiliza mwalimu, kushirikiana na wenzake, lakini pia kufuata ratiba ile ya kuanzia asubuhi mpaka jioni au usiku ule wanaposoma hadi usiku kwenye mida ya saa 3 na dakika 40.
What is the RQ of tripalmitin?
Yaani lile neno ambalo tulilitaja pale, that's the first question.
Siku ya kwanza nilipofika hapa, yani nilipoingia darasani pale, mimi nilijiona mgeni kwa sababu yani watu walikuwa wamefahamiana wao kwa wao, kwa sababu nilihamia hapa mwezi wa 9. Of course niwakuta naona walikuwa wanapiga story, wana enjoy na nini. Mimi nilikuwa najipigisha story tu mwenyewe na madaftari yangu, lakini mwalimu alikuja wa GS, na kwa kawaida kwa mtu mgeni akifika hapa lazima afanyiwe interview. Sasa kaniweka pale mbele nikawa kama sample space. Kaanza kuniuliza unatokea wapi. Sasa mimi of course nilikuwa confident kidogo katika kujielezea, na baada ya kumaliza ile interview ambayo alikuwa anaisema, yani pale sasa ndo ikanipa wasaa mimi wa kuweza kufahamiana na watu wengine, kwa sababu kila mtu alikuwa yani kwa usizi ambao nilikuwa nao hata wao kunifuata walikuwa wanashindwa, umeona. Kwa sasa baada ya hiyo issue kutokea pale ndo kila mtu baadaye ndo akawa anakuja ananifuata, oya mambo vipi, wewe ndo unaitwa fulani na nini na nini. Of course nipo yani kwa sababu nilikuwa nimetoka shule za wanaume, yani fika nilikuwa mshamba mshamba kwanza, yani nilikuwa na shati kubwa sana, yani kwa sasa siwezi kulivaa, lakini mwanzo pale nilikuwa naweza kwa sababu nilijua tu nitakakutana nao huku ni wanaume wenzangu, umeona. Lakini sasa ukutana na wadada, lifestyle inakuwa tofauti kidogo na kuactivate nini. Nashukuru kwa hilo. Nyumbani ni kuzuri kama kuna mazingira, lakini kama kuna mazingira ya kusomea ina maana you have to stay back at school. Na ndio kitu ambacho nakifanya.
Yeah, I'm here to announce the student government according to how you have elected them.
Sasa pamoja na mambo yote ya kusoma na nini na nini, saa nilipofika hapa nilikuwa na washikaji wengi sana. Wengi wengi. Sasa wakawa wananiita oya official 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 official. Siku moja tuko kule bwenini, head boy ambaye alikuwepo madarakani kagonga kenge, waka kenge kenge, ile kengele imegongwa. Watu wakatoka kama wote. Sasa jamaa alikuwa bado hajashuka kidogo, yeye akawa anakaa bweni la pili kule. Umeona? Hasa kwa sababu mimi watu wengi tulikuwa tumezoea kuitana official official. Ile natoka ndani mle. Yaani mimi mwenyewe paka nilikuwa excited. Yaani washikaji wote, oya oya oya, oh, tunakusubiri wewe, tunakusubiri wewe. Haya, tupe matangazo. Of course ili ni surprise kwa sababu yani mimi kwanza kwa kipindi kile nilikuwa sio kiongozi. Lakini wadau kama wote, mwanangu tupe matangazo, tupe matangazo. Wewe si ndio umegonga kengele wewe? Wewe ndio head boy wetu sasa bwana. Si head boy wa wauni, head boy wa wauni. Umeona? Kwa hiyo sasa ile ikanipa hamasa, ikaniambia kumbe naweza nikafanya kitu. Basi tukaingia katika masuala ya kuchukua fomu. Sasa tumechukua fomu, kilichokuwa kinanipa challenge mimi tuliochukua nao fomu. Kwanza nikiangalia wenzangu ni wasafi kishenzi, kunyosha nguo wanajua. Mimi nilikuwa navaa shati hilo yani sijui nikwambieje yani. Hali nyoshwi, suruali si mapana 24, kiuno 32. Yaani kwa makamba kamba nilikuwa nayo mingi sana kuzuia nguo zisianguke. Umeona? Sasa tumeingia ile katika competition, tumechukua fomu tayari. Tukaenda kwenye mchujo wa kwanza. Lakini mimi hapa nilikuwa nakiamini ni personal confidence, yani ile kujiamini mwenyewe. Unajua kuna mtu unaweza kumsifu kwa jambo ambalo wewe mwenyewe ulidelay kulifanya, hawangekusifu wao, umeona? So tumeingia mchujo wa kwanza, tulikuwa siku 17, yeah. Mchujo wa kwanza tukabaki kama watu 8 hivi. Na mimi nikawemo, nikasema da, huyu Mungu huyu kweli, huyu Mungu wa kina Yusufu huyu ndio Mungu wetu kweli, sasa anajali wanyonge. Wakapiga mchujo wa pili, tukabaki watatu. Muone nimo hawajaniacha. Sasa ile siku ya mwisho ilikuwa ni interview, tulienda ofisini walimu kama wote. Sasa nikawa najifikiria kwa sababu interview zote zinafanyika kwa Kiingereza, afu unajua tena lugha unapokuwa unasoma PCB uifuatilii. Yaani nakuwepo tu ile zezee kama tatu hivi na maneno mawili, yani umemaliza. Sasa form 6 wale wakawa wananipampu dogo, naweza sasa nikinaweza nini, umeona? Unaweza bwana, unaweza, unaweza. Basi tumeenda mle. Nikafika yani swali la kwanza tu kwanza nilipoulizwa sikujua nilijibu nini yani. Sababu swali sikulielewa, sijui lugha gani ilitumika, ila na hizi ilikuwa Kiingereza kile. Sema sasa walitumia misamiati ya ndani ndani sana mle.
Mimi nikalijibu tu hivyo kama Alshababu wamekamata watu wameambiwa someni sio Qur'ani hapo, nikasoma soma tu. Umeona? Kwa hiyo sasa baada ya kujibu ile swali, mwalimu alofuata kidogo akalegeza, akauliza kiswali chepesi na nini na nini. Of course niliona tu Kiingereza chenyewe kinatoka kooni tu nini, you know, therefore mahesehese yalikuwa mengi pale, lakini mimi nashukuru Mungu baada ya kutoka pale katika michakato yote iliyofanyika, tulipobaki wawili na mimi nilikuwemo, nilikuwa mimi na jamaa fulani mlani. Jamaa anasoma HGL alafu mimi PCB. Sasa kimbembe kilikuwa katika masuala ya kampeni. Mimi muongo sana katika masuala ya uongeaji. Yaani nikiwakalisha watu hivi, si lazima wakae. Sasa tumeanza ile tukaanza eka 6 pale. Tumeanza eka 6, tumepiga kampeni na tumeambia kampeni tuna siku mbili. Piga kampeni siku ya kwanza eka hawataki nitoka, wamenogewa na story. Sababu mtu unatilika madada mpaka wanakunja shingo, wanazinyenyua, wanalala. Jamani huyu mkaka sasa mnaweza za hapa, hapa ndo penyewe hapa. Mameni na menyewe hapo tu, wewe ndo mwenyewe, ndo mwenyewe amenipapiza pale. Kwa kampeni yetu ya siku ya kwanza ilishia eka 6. Sasa madarasa mengine kwa sababu alisikia tu kidogo tunapiga show za kibabe. Walikuwa mimi nikawa bosi sasa. Na darasani wananijia wenyewe. Kaka ujaja darasani kwetu, twende twende, ujaja ujaja. Kwa yani hata before kampeni hazijaisha tayari watu head boy, head boy, head boy, head boy. Sema sasa hii nikiumbuka hapa itakuwa issue nyingine, umeona? Lakini namshukuru Mungu ulifanyika uchaguzi nini? Nikapita kwa head boy. Kiranja wa nafasi ya ukaka mkuu.
Kwa kweli mchakato wa uchaguzi wetu wa uongozi ulikuwa mzuri sana na ulikuwa wa kiushindani mkubwa. Kiongozi mgombea mwenzangu ambaye alikuwa ni Sungura Juma ngazi ya head boy, alikuwa ni mtu ambaye ana influence kubwa ya watu, lakini pia na mimi nilikuwa na influence kubwa ya watu. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa katika ushindani wa namna yake, na ukiangalia katika historia ya kampeni zilizofanyika Kazima, kiukweli kampeni yetu inazungumziwa kuwa kampeni kubwa sana ambayo ilifanyika katika shule hii. Na baada ya hapo kwa namna moja au nyingine aliweza kupata kura nyingi na akaweza kuwa kiranja mkuu, lakini kwa maono ya kamati ya walimu ambayo inafanya kazi ya uteuzi wa general secretary au katibu wa shule, iliniona kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuongoza shule, ikaniteua kuwa katibu wa shule. Na baadaye
Sasa nikapita nikawa head boy. Of course tulitofautiana ratio ndogo sana ya kula, sijui ngapi lakini sizikumbuki, lakini ndio hivyo nikawa head boy. Sasa changamoto ambayo mimi nilikuwa nimeipata, kwa sababu nilikuwa naipata kipindi kile, mimi nilipoingia kwa head boy, yani mimi sikutaka kuingia kwa head boy ili nifanye kazi, yani wabale wanafunzi sijui yani mimi lengo langu nikiingia, kwa sababu niko PCB ni chemba mwendo mwisho, yani ile chemba unapiga mzuri, afu kama kuna makesikesi unawasukumia kina GS kina Digero kwa afu unagonga maso, umeona? Ikanikosti kishenzi yani. Yani mimi najificha, walimu wote kwanza wakaanza kujua sijui kama huyu dogo kaoa, sionekani sasa shule, umeona? Kwa sasa kila mwalimu of course, kwa sababu yani ikifika zamu mimi sionekani, head boy yuko wapi haonekani. Kwa sasa ile yani mtazamo kidogo unatofautiana. Lakini yani changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Sasa huyu yuko wapi huyu head boy gani haonekani na nini? Matatizo mengi na nini na nini. Lakini jinsi ndio anapiga piga kazi na nini na nini, Edigelo anapiga piga kazi. Umeona? Sasa baada ya mambo yote hayo nikawa naonekana ni kwa wiki inaonekana mara moja. Kumbuka form 5 wamefika wengine mpaka na miezi miwili mitatu hawanijui, tunapishana nao kwenye korido afu sina jambo na mtu. Hasa kwa huyu kaka mkuu yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Hasa hiyo kidogo walimu of course, kila mwalimu anataka ufanye kazi ucoordinate naye vizuri. Ya kuna baadhi ya walimu hakuipenda sasa, baada ya kutokuipenda ile tukaingia kwenye matatizo tatizo, lakini matatizo ya kawaida tu. Unajua tena yani kutofautiana binadamu ni jambo la kawaida.
wakati Sungura Juma Meta yupo katika uongozi, ameweza kufanya mambo kadha wa kadha, ikiwemo alikuwa na convincing power kubwa ya kuorganize watu kuweza kushiriki katika mambo mbalimbali yakiwemo ya kimichezo na mengine kadha wa kadha. Lakini udhaifu wake kwa namna moja au nyingine, alikuwa ni mtu ambaye uwajibikaji wake katika swala la uongozi kiukweli halikuwa halipi kipaumbele sana, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye usimamiaji wake ulikuwa unaonekana kwamba yani alikuwa hasimami katika, kwa sababu alikuwa hasimami katika mtizamo mmoja, kwa sababu ya ile poor organization ya serikali ya wanafunzi ambao alikuwa anatuongoza. Sababu mimi nilikuwa katibu, lakini pia nilikuwa chini yake. Kwa ile organization ya viongozi, alikuwa ni mtu ambaye hakuweza kufanya coordination nzuri katika serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo ni kwa namna moja au nyingine, kwa sababu binadamu sio perfect, hivyo ndivyo ambavyo alivyokuwa dhaifu kwa namna moja.
Kwa kweli haya mambo hapa nipo na wachezaji wenzangu wa Chandimu, lakini pia wadau wangu huwa tunacheza nao mpira mkubwa. Yani tupo kwenye nini? Kwenye timu ya shule. Ukianzia mkono wa kulia huku kuna bwana Nicholas hapa ndo mkoba wetu anacheza namba 5, lakini pia kuna bwana Dani pale. Mido anafanyaga mambo mwenyewe. Lakini hapa kuna mdau wangu anaitwa Ono Matopeia. Huyu mshikaji bwana, huyu ni kisiki anacheza namba 2. Ukija hapa tuna mtu anaitwa Edison Cover, ni goalkeeper timu yetu. Lakini kuna mnyama pale. Yule ndo namba 8, lakini unamalizia na mimi mwenyewe hapa. Mnyama. Ni usike.
Ni mnyama. Twende hapo. Tunakubali. Tunakataa.
Baba unakataje?
Sawa sawa.
Au mkataa mpya.
Kwa nanili kiuno. Wabadilisha badilisha.
Upo kwenye show
Babu hapo. Hii hapo inatosha. Miruko.
Sasa katika walimu ambao yani mimi mwenyewe nikikaa huwa nawaza, yani inanichoma mwenyewe moyoni kwamba yani na madeni yao mengi na siwezi kuwalipa. Wakaanza kabisa ni mwalimu Mlimuka. Yaani teacher kanifundisha O level physics kuanzia form 2 mpaka form 4. Na nilipofika hapa of course na alinipokea vizuri tu, na yani tukaconvert sasa kutoka kwenye walimu, mimi nikawa ni mwanafunzi wake, lakini sasa ikawa kama ndugu, manake mambo mengi alikuwa ananishirikisha, na katika matatizo mbalimbali ambayo nilikuwa napata of course alikuwa ni mchango mkubwa sana. Mwingine naye ambaye siwezi kumsahau ni mwalimu Beniayo, Benjamin Yayo. Yule mwalimu alijua kabisa mimi natoka shule za wanaume kule. Kwa hiyo na lifestyle ya shule za wanaume, yani ile unaishi bila kujali. Sasa baada ya kufika hapa of course pamoja na kuwa na makeke yote, yani utukutu mwingi, siku moja aliniita akaniambia, ujue lifestyle ya mtu ndio inamfanya yeye mwenyewe ajione kwamba yuko comfortable na anafiti katika mazingira fulani. Lakini kwa sababu umefika hapa shuleni Kazima, na hapa ni kama kwa Wagalatia, na inatakiwa uishi kama Wagalatia wanavyofuata. Umeona? Sikukatazi kuishi na lifestyle yako, lakini hiyo lifestyle yako itakuja kuendelea baada ya maisha hapa kupita. Kwa of course alinishauri vizuri sana in such a way, yani nikapiga picha, angekuwa mwalimu mwingine pale angenisema vibaya kwamba dogo si muhuni si nini na nini, sababu nilikuwa nimetoka shule ambayo of course kwa historia inafanya vizuri katika matukio mengi yasiyo mazuri yeah. Kwa hiyo yani hao walimu kwa kweli, kwanza Mungu awabariki sana. Umeona? Yani sina cha kuwalipa kwa sababu sijui niwalipe nini. Yani hata kama nikisema shukrani nahisi ni kitu kidogo sana ambacho hakiwezi kuwatosha. Umeona? Lakini nasema asante kwa walionifanyia.
Na mimi nipo. Alafu nakwenda kwa nini? Huyu bwana mmoja anaitwa Zengo Sylvester Maduka. Zengoni hapo. Huyu jamaa tunamuita Zengoni ya engineer. Wa PCB.
Mzee sawa na chai yako hapo.
Umeona? Ya bwana Zengo analala hapa. Tunakuja hapa, huyu ni monta wangu wa Dabasa, tunamuita bwana Enzi John. Enzi John ni pia alishawahi kuwa captain wa timu ya PCB.
Kwa hiyo mchango wake na ufahamu. Ndio. Tukitoka hapo tunakuja kumkuta shehe. Huyu anaitwa Shehe Salum. Huyu ni classmate wangu wa darasani, tunasoma naye PCB. Ni moja kati ya michango mikubwa katika discussion tunaitegemea pale. Bila kumsahau Mtabe. Kuna Konde Boy. Wanamuita Daniel Zakayo Mahanda. Huyu bwana ni mtaalamu wetu wa kiimani darasani, huwa anakuja anatushauri mambo mbalimbali na nini na nini na nini na nini. Basi inshallah. Bila kumsahau huyu hapa jamaa yangu huyu hapa akatupata hapa hapa. Huyu bwana ni tunamuita Kingi. Kingi ni mtu mkubwa hapa shuleni, hasa kwa cheo chake kikubwa tunafahamu. Basi huyu tunamuita Kingi short.
Akiwa bwenini ni mtu ambaye amekuwa na ushirikiano na wenzake, anaheshimu walimu wa bweni, walezi wake wote na kushirikiana na wenzake, wadogo zake pamoja na wenzake.
Na hivi tutakwenda.
Kwa hiyo na kufuata shughuli zake, kufanya shughuli mbalimbali kama kufua pamoja na usafi binafsi. Ni mtu ambaye alikuwa anazingatia sana hayo.
Sasa tulipofika katika mazingira ya chakula kule, kidogo niliona utofauti, kwa sababu nilipofika mara ya kwanza ilikuwa ni Ijumaa. Fika Ijumaa jioni na bado na vihela hela mfukoni. Kwa hiyo nikapitisha Ijumaa sijala shule, lakini kwa sababu alikuwa analeta vyakula kina mama nje, nilikuwa nakula wali tu, mandazi, sijui nini na nini. Sasa baada ya kufika Jumatatu kidogo nikaona kama pochi uzito umepungua. Basi ikabidi niunge sasa bai na washikaji wenzangu, kwa sababu nikutoka yani kwa nimezoea kwamba ukichelewa dakika 5 unakuta chakula hakuna. Umeona? Sasa nimeenda kule sina kundi, nikamfuata kiongozi wa chakula. Kwanza nilienda na assumption mbili. Ya kwanza yani ile nikajua kabisa nikimapproach atafoka sana, umeona? Lakini ya pili nikasema naweza nikamapproach akanisikiliza, lakini asilifanyie kazi hilo wazo. Kwa hiyo nikaenda na mambo negative yote. Nimefika pale nikamwambia bwana, bro, mimi sina kundi afu nimefika jana. Akasema hauna kundi basi usijali, wewe kaa hapa. Ambao hawana makundi yote na wageni huwa kuna chakula chao tunawapa. Basi nimesubiri pale, of course jamaa alikuwa mstaarabu sana. Namkumbuka alikuwa anaitwa Fojini, umeona? Jamaa tumemaliza kula kule ndo akaja. Akasema form ngapi? Nikamwambia form 5 PCB. Umehamia ya kutoka wapi? Mirambo. Fresh. Akachukua bangala langu akaenda kuweka msosi, yani msosi classic kabisa, ni so nini wa nini. Maharage ya kutosha pale. Sasa alivyonipa kile chakula nikajua kwamba labda akanipendelea kwa sababu mimi ni mgeni. Lakini kwenda kuangalia na wengine, of course share yao ilikuwa inafanana tu, yani chakula ni kile kile, ugali maharage nini. Sasa alipofika siku za nyama, nikaenda kupima upepo kwanza, sababu umezoea ile nyama, yani nyama tu kweli unaiona nyama, lakini maji inakuwa sijui kama bwawa la Igombe kule na mauchafu chafu nini, yani nyama hazieleweki. Umeona? Sasa kufika siku ya nyama pale wamegawa kwanza, mchuzi una mafuta, afu nikaona kabisa kama timu ya nani ya Yanga ile njano njano ile. Nikasema hii wanakula viongozi nini? Basi kabidi nipange na mimi line pale. Nimepanga line. Imefika zamu yangu, anko kama kawaida hakunifanyia ubaya. Katia chuzi pale na rangi rangi yake ya njano na nyama mbili. Nyama zinaonekana kabisa, sio mifupa mifupa, ni nyama kabisa. Da, of course nilienjoy sana na nilikuwa naomba yani kila siku ingekuwa Alhamisi ya nyama, umeona? Lakini of course hata siku za wali nilikuwa navutiwa sana kwa sababu wali ni yani kipimo kinakuwa kizuri, afu then kuna siku moja tulikuwa tumekaa kule bado mgeni mgeni, akaja mhasibu akawa anatuuliza hivi, kweli mnashiba? Kama mshibi semeni. Yani kaona yani tunajaliwa kama tuko seminari vile, masuala ya kushiba kweli tunaulizwa, umeona. Kwa hiyo hicho kitu mimi kilinifanya niwe navutiwa vutiwa sana na mazingira ya chakula hapa. Lakini kuna siku za makande pia. Makande of course, makande ni mazuri kwa sababu yani ile testi unaisikilizia kabisa, chumvi inakuwemo, umeona. Sasa sio kwa yani kuna yale makande tunasema ni mchanganyiko wa maji na mahindi, umeona. Sasa hiyo hapa hatuna, ndio maana kidogo naona mwili wangu uko vizuri, ni kwa sababu ya makande haya hayo nayazungumzia, umeona. Ya, kwa hiyo kwa upande wa chakula siwezi kusema vibaya, yani of course tunakula vizuri tu, na hata baadhi ya private ambao hawajajipanga vizuri hauwezi ukawacompare na sisi, japo sisi tuko shule ya serikali. Yeah. Hapa mimi kwanza nasoma PCB kama nilivyoanza hapo mwanzo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa lazima wani uzike mezani. Umeona? Wani, hemu ianzie ya pointi 6 kwanza kushuka ndani ndani huko. Kwa uwezo wake Mungu tunasema inshallah. Kwa nikipata hiyo wani na naamini nitaipata kwa uwezo wake Mungu.
Lengo langu kubwa mimi nikachukue Doctor of Medicine, wanakatisha wanaita MD. Katika vyuo ambavyo vyote vya si kuna KCMC, si kuna wapi, kuna vyuo viko vingi. Yaani mimi chuo ambacho kinanifurahisha sana ni chuo fulani cha Mbeya kinaitwa MUST. Umeona eh? Yaani hicho chuo kinanipa hamasa mimi ya kwenda kule kwa sababu nikiangalia hata lifestyle la kule kidogo yani linakuwa vizuri. Kwa sababu apart from being a doctor, lakini kuna maisha ambayo inatakiwa ni make pesa. Umeona? Sasa inaweza katokea kwamba umepewa mkopo. Maisha da kidogo nime experience. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukajikuta mkopo wako wote unaishia tu katika accommodation ya chakula na mambo mengine. Kwa hiyo unapoanza kusoma uwaze pia na kumeki, kwa sababu kile ni chuo ambacho kimekuwa approved na taasisi ya elimu. Kwa hiyo mimi nashawishika sana kwenda kule, hasa ukiconsider maisha ya kule na maisha sehemu zingine, ya kule kidogo yanakuwa afadhali. Kule kama Tabora tu, yani kule chips buku kwa siku unaweza ukasurvive vizuri. Sasa kidogo hata Dodoma pale ni kakaangu yupo pale na alikuwa ananishauri sana nichague pale nikasomea, lakini hapana, sababu mimi na dreams za kuwa somebody else apart from being a doctor. Kwa hiyo inabidi niende sehemu ambayo nitasoma lakini pia nitamake. Umeona? Sababu unajua unapoenda kwa mfano ukienda Muhimbili, utakutana na watu ambao mawazo yao ni kusoma soma tu. Kuweni itakudistract mutatu, wani ya tatu, wani ya tatu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una wani ya sita, wewe ndio wa mwisho, kwa hiyo wamekuwa isolate. Umeona? Kwa sababu nataka nikienda kule na kule nitakuta vigogo, lakini na mimi hata nitakuwa nikikohoa darasani unasikika, eh? Ai bwana, mchangia na wewe bwana unasemaje? Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vyuo ambavyo mimi mwenyewe ni kwa hiari yangu tu, yani sipendi kusoma kwa sababu na kwa hiari yangu na kwa sababu ya mambo ambayo nahisi kwamba nataka niyatendee katika maisha yangu. Of course da siwezi kwenda hata Dodoma, lakini ikitokea kwamba nimepangwa kule na sijachaguliwa chuo kingine, of course siwezi kukataa kwa sababu inakuwa ni kama natural selection. Kwa hiyo kwa kumalizia, mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naona yani kila nachokiomba ananibariki, yani mambo yanaenda katika maombi yangu. Shukrani zangu za pili ningependa ziwafikie kabisa wazazi wangu wote wawili, yani kwa walichokifanya katika maisha yangu mimi nasema hivi, unaona eh? Yeah, yani na appreciate sana. Lakini pia ningependa kuwashukuru walimu wote ambao mimi nimepita katika mikono yao. Unaona, kuanzia walimu wangu wa shule ya msingi, sekondari mpaka hapa advance. Mimi nasema much respect kwenu. Na shukrani zangu za mwisho ningependa kuwashukuru wanafunzi wenzangu wote ambao nimesoma nao na hata ambao tumekutana katika mishe za kimasomo lakini somi nao shule moja. Mimi nawashukuru sana marafiki zangu wakiwemo wanafunzi hao, wamenipa support kubwa sana. Na of course ninachokiamini duniani peke yako hautoshi. Kwa hiyo lazima wawepo watu wengine ili mambo yako yaweze kwenda. Mimi nasema asante sana na yeah.
Dalili hata moja sifichi, nenda kupima pima, siwezi ngoja ukaswichi tu nikabaki jina. Mambo sawa sawa, unafeli wapi? Fanya kunawa kila time na wakati la oh, nifanye kama mindo bede oh. Mwanafunzi ndo utege sikio, nkupe bari ambazo nishawapa wenzi oh, ambazo nishawapa wenzi oh.
Oya, si tuko boarding quarantine, mita 2 kwa paredi quarantine, klasi sopu na maji quarantine, hakuna mambo za kuhagi quarantine. Oya, si tuko boarding quarantine, mita 2 kwa paredi quarantine, klasi sopu na maji quarantine, hakuna mambo za kuhagi quarantine.
Maisha darasani smart hadi sopoa, maana tunanzo safi wa shati hadi barakoa, nikikona kwa mbala nitishe nemoa, hai nakupa safi la mkono sitotoa. Kija bweni mambo shwari bro, tumejipanga vitanda viko mbali vyo lefu wa kamba, ona tunajazari vyo korona kasanda, tunaongeza makali kuamua ni kupanga. Na mimi narinda afya nisingie kwa kijiko, kipiga chafya naweka na kakiwiko, mambo na yacha kama ya mikusanyiko, safari so lazima hiyo kwangu mimi ni mwiko. Tupate utapata stress, utaanza kukohoa, madonda yako sokesi, utashindwa kupumua, homa itakuja resi membeba na mafua, pima usingoje eti hadi mbapo kuzingua.
Oya, si tuko boarding quarantine, mita 2 kwa paredi quarantine, klasi sopu na maji quarantine, hakuna mambo za kuhagi quarantine. Oya, si tuko boarding quarantine, mita 2 kwa paredi quarantine, klasi sopu na maji quarantine, hakuna mambo za kuhagi quarantine.